Yes, mabao yaliyofungwa katika dakika 8 na Moses Phiri Jenerali, bao la kujifunga la beki Mohamed Mtumwa katika dakika 64 na kisha bao lingine la dakika 65. Jitihada za mchezaji mpya wa Simba Saleh Karabaka, lakini na uzembe wa golikipa Eric Ochogo yalitosha kuipa Simba ushindi mzuri wa mabao 3-1 katika mechi ya ufunguzi ya Kombe la Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Kwenye uwanja wa New Amaan Complex, Simba walipata ushindi waliostahili katika mechi ambayo ilikuwa ya kuvutia, ya kusisimua kutokana na namna vijana wa kocha Ali Haji Ali walivyocheza leo hii dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Mnyama. Kocha Abdelhak Benchikha kwenye kuanza kikosi chake ilionekana kana kwamba ameanza kwa mfumo wa 4-4-2. Golikipa Lakred, 2 Kapombe, 3 alicheza David Kameta Duchu, wakati katikati alicheza Hussein Rashid, lakini hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Shemalon Fondo. Wakati katika wale wanne wanaofuatia wa viungo, katikati alikuwa Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Kulia alikuwa Jimison Mwanuke akicheza katika nafasi yake ya kiasili kama winga. Wakati Simba wakimsajili kutoka Gwambina, tukumbuke yeye huyu ni winga, ingawa msimu uliopita mara chache alizotumika alikuwa akicheza kama beki. Lakini kwa upande wa kushoto alikuwa Jose luismiquissone, wakati washambuliaji vinara wawili alikuwa ni Moses Phiri Generali pamoja na Shabani Idi Chilunda. Wakati kwa upande wa JKU wao golikipa alianza Eric Ochogo, of course baada ya kuruhusu mabao matatu alikuja kutolewa na kuingia Haji Ali. Lakini katika miongoni mwa mabeki alikuwepo Shabani Pandu pamoja na Mohamed Mtumwa kama mabeki wa katikati. Kushoto alikuwepo Swedi Juma, yes, nahodha huyu. Lakini pia kulikuwepo na Nasoro Juma, wakati katika viungo alikuwepo Adamu Ibrahim, alikuwepo Jacob Amor Bakari, lakini upande wa kushoto alikuwepo Saleh Nasor Tumbo, wakati kwa upande mwingine alikuwepo Hassan Makame, huku washambuliaji kinara wakiwa ni Neva Adeline Kaboma, mchezaji aliyecheza vizuri sana na kufunga goli tamu sana, pamoja na mwenzake Nasor Matar, mzoefu huyu akicheza misimu zaidi ya mitano katika JKU, mgongoni nambari 9. Mpaka mapumziko mechi ilikuwa ni kana kwamba imelingana lingana. Matokeo yalikuwa 1-1. Simba kutangulia kufunga bao lililowekwa wavuni na Moses Phiri Generale akipokea pasi nzuri mpenyezo kutoka kwa Jose luismiquissone. Alikuwa amechezewa faulu, lakini wakati akianguka hakukata tamaa, akatoa pasi, na referee mwamuzi wa mchezo huu aitwaye Simba aliruhusu mechi iendelee kama ni faida kwa Simba ambao ndio waliokuwa wamechezewa faulu. Nini kilichotokea? Moses Phiri Generale akauchukua mpira, akamsogelea golikipa Eric Ochogo wa JKU na kisha akampitishia mpira kwa mbali upande wa kushoto kwake badala ya kupiga upande wa kulia ambao ulikuwa ni karibu na post ya mahala aliposimama golikipa Ochogo. Ukifuatilia video ya bao hili utaona kile alichokifanya Moses Phiri kwa usahihi zaidi. Lakini haikufika mapumziko, JKU waliokuwa wametulia zaidi katika kucheza kwao, tofauti kabisa na vile ilivyokuwa ikionekana kwenye makaratasi kana kwamba watapokea kipigo kizito leo hii. Walicheza vyema sana. Ndio, walikuwa wakiwa wengi kwenye eneo lao katika kuzuia, Mohamed Mtumwa na wenzake katika kuimarisha safu ya ulinzi, wakiungana na viungo wao akiwamo Adam aliyekuwa amecheza vizuri sana leo hii, wakafanya washambuliaji wa Simba wawe na wakati mgumu. Mpaka mapumziko Simba walipiga shuti moja tu la kulenga lango na ndio bao lofunga Moses Phiri Generale katika dakika ya 8. Lakini vinginevyo na wao walifanya majaribio kadhaa kulielekea lango la Simba. Nini kilichotokea? Katika mpira mmoja wapo JKU walifanya shambulizi ambalo mwisho wa siku liliwezesha mpira kukaribia katika lango la Simba eneo hili la upande wa kushoto. Waligongeana vizuri nane na nane, alikuwepo Nasor Mata, alikuwepo na mfungaji Neva Jacob Kaboma. Matar aligonga mpira mzuri sana kwa kuhususa kwa kisigino ambao ulipitiwa na Jacob na kisha kukaribia lango la Simba, akapiga shuti ambalo lilideflect, lilimbabatiza mmoja kati ya mabeki wa Simba ambao walikuwepo kule ni kina Chemalon Fondo pamoja na Hussein Rashid Kazi. Kitendo hicho kilimchanganya golikipa Ayubu Lakred, mpira ukaenda wavuni na kuwapa bao la kusawazisha JKU. Mpaka mapumziko, umiliki wa mpira Simba wanamiliki kwa asilimia 42, wakati JKU wakimiliki kwa asilimia 48. Mashuti, Simba walikuwa wamepiga mashuti 4, lakini kati yao matatu yalikuwa off target, moja tu on target nilotoka kuelezea ambalo Moses Phiri ndio alifunga. Lakini kwa JKU Wao pia walipiga mashuti 4, lakini kati yao mawili yalilenga lango, moja likiwa bao lililofungwa na Neva Adeline Kaboma. Kipindi cha pili mambo yalibadilika. Simba walifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kuwatoa Shabani Chilunda, kutoka Moses Phiri, akatoka Jose Luismiquissone baadaye sana, ambapo aliingia mchezaji mpya wa timu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alitoka kutambulishwa leo hii. Huyu ni Saleh Karabaka ambaye Simba wamemsajili kutoka katika klabu ya JKU. Ndio kama walivyofanya watani zao wa jadi Yanga ambao nao wamesajili nyota wa JKU mmojawapo anaitwa Shekan Ibrahim. Sasa na wao walimsajili huyu Saleh Karabaka. Lakini pia alitoka Jameson Mwanuke na katika eneo la kiungo alitoka Sadio Kanoute ambapo aliingia Abdallah Khamis. Mabadiliko hayo kwa kiasi kikubwa yalinufaisha zaidi Simba kuliko yalivyoinufaisha JKU. Maana na wao pia katika kipindi cha pili miongoni mwa waliowatoa walikuwa ni pamoja na Nasor Mata, alikuja kutoka, alikuja kuingia Mudrik, lakini mwingine alikuja kutoka ni Hassan Makame. Mwisho wa siku Simba wakaongeza mabao yale ambayo nitoka kuelezea dakika ya 64 ambayo ni beki Mohamed Mtumwa alijifunga baada ya cross nzuri iliyopigwa na Jose Luismiquissone. Dakika moja baadaye mchezaji mpya wa Simba Karabaka alikuwa ndo kwanza ametoka kuingia takriban dakika 2 tu hivi, naye alipata mpira akachomoka nao vyema upande wa kulia wa uwanja na kisha akapiga cross. Cross ambayo hata hivyo ilikuwa inaonekana kana kwamba mpira unakwenda wavuni. Pengine alikosea, sijui, yeye ndo anajua vizuri kama alikusudia ama mpira ulikubali wenyewe tu kwa sababu yeye ni fundi. Mpira ulielekea wavuni kwa mastaajabu ya wengi, golikipa Eric Ochogo. Mpira ulionekana rahisi kucheza ama kwa kupangua ama hata kwa kuudaka, maana yake haukuwa shuti. Akajikuta anaupangulia wavuni. Ikawa Simba wamepata bao lingine. Hili lilikuwa ni bao la tatu, kitendo ambacho kilimfanya mwalimu Haji alazimike kumtoa na kumuingiza golikipa Ali Haji. Nadhani tumeelewana vizuri. Kocha Haji akamtoa Eric Ochogo golikipa alianza na kumuingiza golikipa Haji Ali. Ndio. Lakini mabadiliko hayo nini kilitokea? Mwisho wa siku Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 3-1. JKU walifanya jitihada kadhaa, walionyesha kiwango kizuri, lakini mwisho wa siku tunaweza kusema uzoefu. Ndio, kwa sababu aina ya mabao yaliyofungwa na hasa bao la pili alilojifunga Mohamed Mtumwa, mpira ulikuonekana kana kwamba si wa kutisha sana kutoka kwa Miquissone. Alikuwa hana presha kubwa kutoka kwa Jaba Leke, alikuwa karibu naye kwa umbali kidogo, lakini alipotaka kuosha akajikuta anauoshea mpira wavuni. Lakini na bao lingine ambalo golikipa mpira ulionekana kuwa rahisi akautemea tena wavuni. Mwisho wa siku Simba wakapata ushindi waliostahili, kwa sababu kwa mchezaji mmoja mmoja kulinganisha Simba na JKU unaweza kusema Simba wako vizuri zaidi, licha ya kwamba baadhi ya wachezaji waliocheza leo hii dhidi ya JKU wamekuwa sio wanaotumika mara kwa mara, lakini bado Simba walikuwa na kikosi bora zaidi kwenye kucheza, walionekana wazuri zaidi ya JKU ambao hata hivyo nao leo hii walionyesha kiwango bora sana. Pengine ukimuuliza shabiki yeyote aliyefika katika uwanja wa New Amaan Complex ama aliyefuatia matangazo mubashara kupitia Azam Media kwenye chaneli zao, basi atakiri kwamba miongoni mwa mechi nzuri zilizochezwa hadi kufikia sasa ni pamoja na hii Simba dhidi ya JKU. Kwenye makaratasi ungeweza kuamini kwamba labda JKU watapokea mabao mengi, lakini uwanjani JKU walitengeneza nafasi kadhaa ambazo hata hivyo hawakuzitumia tu vizuri, na huo ndio utofauti wa mchezaji mmoja na mwingine. Lakini pia mashambulizi ya Simba, pressure iliyopigwa kwao, wakajikuta wakisababisha mabao wao wenyewe, likiwamo hilo bao alilojifunga Mohamed Mtumwa ambaye alionyesha kiwango bora sana ukiondoa tukio hili, lakini pia golikipa Eric Ochogo alijifunga kiajabu, lakini kwa sababu mpira ulikuwa umepigwa kuelekea langoni, ilikuwa ni cross lakini ukawa unakata kuelekea langoni, basi bao lile akawa credited mchezaji mpya wa Simba, na maanisha Salehe Karabaka. Simba akapata ushindi wa 3-1 na sasa wako katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi lao. Wanaoongoza ni Singida Fountain Gate ambao wao wameshinda mechi zote. Waliwafunga wao JKU 4-1, lakini leo hii wamewafunga APR kutoka Rwanda mabao 3-1. Wako kileleni na point 6. Ni katika kundi B. Simba ndio kwanza wamecheza mechi moja, lakini kwa ushindi wao wamekuwa na point 3, wanashika nafasi ya pili. Wanaofuatia hawana pointi ni APR pamoja na JKU, zote hazina pointi. Nini itatokea kwenye kundi hili? Hatima itakuwa vipi? Inaonekana Singida Fountain Gate wako katika nafasi nzuri, tayari washafuzu kwa hatua inayofuata.
Lakini Simba pia wana nafasi kwa sababu licha ya kuwa na pointi 3, wapinzani wao namaanisha APR, JKU hawana pointi, kwa maana Singida Fountain Gate wanaonekana kana kwamba wameshafuzu. Hao wengine wana pointi 0 na Simba ana mechi mbili baina yao wote wawili, APR na JKU, ambao wote kwa pamoja Singida Fountain Gate amepata pointi 3-3, akipiga bao 4, akipiga bao 3, jumla bao 7, yeye akiruhusu mabao mawili kwenye wavu wake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Baada ya mechi, mwalimu Abdelhak Benchikha alichokisema kikubwa ni kwamba alipongeza timu yake kwa namna ilivyocheza, hususan katika kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza alicholaumu ni namna ambavyo waliruhusu bao, mabeki wake hawakuwa aggressive enough, hawakuwa makini zaidi katika kuzuia shambulizi la JKU na hivyo kusababisha bao. Lakini vinginevyo alisifu namna wachezaji wake walivyocheza leo hii, maana alikiri kwamba walikutana na timu iliyocheza vizuri sana. JKU leo kiukweli walikuwa vizuri. Mwalimu wa JKU alichojutia ni kitu kimoja tu, kwamba ubora wa wachezaji mmoja mmoja wa Simba ndio ulimgharimu, lakini timu yake kwa ujumla ilicheza vizuri zaidi leo kulinganisha na siku ilipocheza na Singida Fountain Gate. Mwisho wa siku, wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara nao ndani ya Simba walionyesha kiwango bora sana, na pengine mwalimu Abdelhak Benchikha anacho cha kuanzia kuendelea kuboresha kikosi chake katika kipindi hiki ambacho baadhi ya nyota wake hawamo kikosini, wangali wakitumikia timu zao za taifa. Henock Inonga Baka ni mmojawapo, lakini Mohamed Hussein Tshabalala ni mmojawapo. Wapo kwenye timu ya taifa Taifa Stars ikijiandaa kwa ajili ya michuano ya AFCON itakayoanza mwezi huu tarehe 13 kule nchini Ivory Coast. Lakini Henock Inonga Baka yeye yupo katika timu ya taifa lake ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.